Vikali hatua ya serikali ya kutenga kituo cha karantini kwa Marekani humu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo serikali ya Marekani imetoa wito wa Wamarekani walio na Ebola kuwasilisha ama kujiwasilisha Kenya kwa karantini ya wiki 3. Elizabeth Atieno anatufungulia awamu hii kwa taarifa yenyewe.
Kwa sauti, serikali ya Kenya na Marekani zimesisitiza kuwa kamwe ujenzi wa karantini ya Ebola Laikipia hautasitishwa licha ya kusitishwa na mahakama na upinzani mkubwa kutoka kwa Wakenya, hususan wakazi wa Laikipia.
Laikipia Air Base is one of the 23 quarantine isolation center we are building, and we will not stop it.
Alhamisi ya leo, wakazi wa Laikipia walijumuika pamoja wakipaza sauti na kumkashifu waziri wa afya Aden Duale, wakimtaka aombe msamaha kwa kudokeza kuwa serikali haitawashirikisha Wakenya kupata maoni yao kuhusu kituo hicho.
No act or statute supersedes the Constitution. The averments that public participation is unnecessary are misconceived and they do not hold any basis in law here in our country.
Duale, tunakwambia umekula, sasa unatutapikia tu viatu kwa viatu.
We will fight this government in the corridors of justice. We will also fight them in the streets of Nanyuki. We have called for protest. There is protest on Tuesday. We are asking the entire country to join us, to stand in solidarity with Nanyuki.
So that really implicates matters tourism. You'll find that in the globe right now, everybody will be afraid to travel to Laikipia County, if not Kenya at large.
Huku Wakenya wakizidi kupinga ujenzi wa kituo cha Ebola Laikipia, serikali ya Marekani imetoa taarifa ikiwarai wa Marekani walioambukizwa virusi vya Ebola kujiwasilisha katika kituo hicho kwa siku 21 ili kuwazuia kutangamana na wasioambukizwa. Naye gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameonya serikali dhidi ya kujenga kituo cha karantini nchini, akisema tayari sekta ya afya imo taabani.
Hiyo quarantine tuongee na Amerika, Amerika waende wajenge wapi? Congo, because huko ndio iko na hiyo shida. Sisi hatuna hiyo shida. Na niwaulize Wakenya, tutarudi mahali tulikuwa wakati wa corona.
Elizabeth Atieno, TV47.